Mzalendo wa kweli atajitokeza katika uchaguzi. Kwa hiyo watu wote tujitokeze katika uchaguzi Oktoba, tunaenda kutiki. Huo ndio uzalendo wa Mtanzania. Zawadi za washindi katika mashindano yetu haya, mshindi wa kwanza atapata kiasi cha pesa taslimu shilingi milioni 5 pamoja na kombe na medali. Lakini mshindi wa pili atapata milioni 3, pia atapata medali, na mshindi wa tatu atapata pesa taslimu kiasi cha shilingi milioni 1,500,000, na mshindi wa nne atapata 500,000. Lakini pia tuna mfungaji bora wa mashindano haya atapata 200,000. Kuna kikosi bora cha ushangiliaji, watu wa hamasa, pia na wao wana zawadi zao. Lakini pia kuna waamuzi bora, na wao pia tumewakumbuka, wana zawadi zao pia. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yamekuja kuwashika mkono kina mama na washangiliaji wote wa netball ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Leo katika uzinduzi tutakuwa na michezo miwili, ambapo mchezo wa kwanza tutashuhudia kati ya vijana wa Comfort wakipambana vikali kabisa katika dakika zao na vijana wa Dream Team. Wao ndo wataanza kutufungulia mashindano yetu. Lakini mchezo wa pili watakutana vijana wa chuo cha Kampala International University pale kutoka Gongo la Mboto, wao wanakuja kupambana vikali na timu ya Magereza. Hizo ndizo timu ambazo leo wanaanza kutufungulia mashindano yetu haya.
Ni kapteni wa timu ya Comfort ambayo tunashiriki hii Samia Cup.
Mmejiandaje na waambia nini mashabiki wako?
Tumejiandaa vizuri. Kwanza tunamshukuru Mama Samia kwa kukumbuka huu mchezo wa netball. Ametukumbuka kwa sababu huku tuna vipaji vingi sana. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tumeandaa timu itakayoleta ushindani na hatimaye tunategemea kuwa mabingwa.
Kumekuwa kuna hamasa kwenye michezo mingine kama upande wa football kuna goli la mama, lakini pia kwenye upande wa ngumi kuna knockout ya mama. Ninyi sasa kwenye upande wa netball ndio mara ya kwanza, pengine una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo?
Kwanza nipende kumpongeza Mama Samia, amekuwa ana hamasa kubwa katika michezo. Kwa mfano tukirudi hiyo timu ya taifa, kuna hela ambazo wanazitoa kwa ajili ya kumotivate wachezaji, na pia tukienda kwa mfano kwenye klabu zinazoshiriki klabu bingwa Afrika upande wa football, tunaona pia mama ametoa goli la mama kwenye timu. Kwa mfano tunaona Simba na Yanga zimefika mpaka huko mama, na tunamshukuru mama kwa kutukumbuka. Sasa tumeanza na Samia Cup, tunaamini na sisi atatuangalia tena, kwa sababu Samia Cup kwenye mchezo wa pete ni mchezo ambao una vipaji vingi sana, na kuangalia sasa hivi utandawazi, watoto wengi, vijana wengi wanaajiriwa kwa kutumia huu mpira wa pete. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa kutuona, na tunaahidi tutafanya vizuri na tutafika na lengo letu sana kuibua vipaji ambavyo pia vitawapa ajira wachezaji mbalimbali.
Kwa majina naitwa Margaret Elia, ni captain wa timu Tulipo Hatupo. Sisi kama timu tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kuchukua ubingwa wa Mama Samia, na ninawaahidi mashabiki wangu tutafanya vizuri mpaka kufikia fainali, na kwenye kundi letu.